Ni kuashiria kiu kubwa walionayo wananchi wa Kahama kuhusu barabara. Mheshimiwa Rais, kwa kukuomba, naomba ututengee, utupe mkoa wa kibarabara Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza, au utupatie manispaa, kwa kuwa karatasi zote ziko ofisini kwako, ili tatizo hili Mheshimiwa Rais liweze kupungua. Ni kweli hatuwezi kulimaliza, lakini tunakuomba sana, hata kama barabara za mita 3 zinatutosha sana kuliko hali ilivyo sasa hivi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, ukiangalia hali ya mvua kuanzia mwaka jana na mwaka huu, sehemu nyingi hazipitiki kabisa. Kwa hiyo hilo ni ombi la kwanza kabisa Mheshimiwa Rais. Ombi la pili Mheshimiwa Rais, umeiona hospitali yetu, ni kweli ni kubwa tumejenga, lakini tunaomba kwa kuwa umeambatana na waziri wa afya aweze kuifanya ya rufaa. Nasema hivyo kwa sababu wagonjwa tunaohudumia hapa Mheshimiwa Rais ni wengi sana sana sana, kiasi ambacho watoto wanaozaliwa kwenye hospitali hiyo peke yake ukijumlisha na jimbo zima ni zaidi ya watoto 300 kwa siku. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais, kila siku tunapata madarasa 6. Kwa hiyo nakuomba Kahama oye! Tunakuomba Mheshimiwa Rais ututizame kwa jicho la pekee. Mji huu ni mji ambao unavutia sana. Wewe mwenyewe umeeleza vizuri, umetupatia mashine mpya ile ya smelter ambayo itafungwa hapa ya madini kutoka Kabanga ambayo itakuja kuchenjuliwa hapa, bado itatuongezea wingi wa wananchi, na sisi tunahitaji watu Mheshimiwa Rais. Na vile vile unajua tunaongoza vizuri kwenye mapato, tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kwenye suala hilo la hospitali, lakini tuna tatizo kubwa sana la bima. Mheshimiwa Rais, waziri wa afya yuko hapa. Bima Mheshimiwa Rais, watu wetu wengi ni maskini, wengine wanauza mpaka kondoo za mizimu, anakata bima Mheshimiwa Rais. Manake mizimu haitibi malaria Mheshimiwa Rais. Anaamua mizimu yake ikae kwenye mti ili apate bima ya afya. Lakini Mheshimiwa Rais, tunawaomba wenzetu wa bima, anapokuja mgonjwa, wanaposema hana dawa, vizuri wamnunulie dawa Mheshimiwa Rais, manake pesa aliwapa. Na nalisema hilo Mheshimiwa Rais, kweli mtu amekata bima yake, anapokwenda pale hospitali wanapomwambia kwamba hiyo typhoid uliougua sio ile uliokatia na hana kitu chochote, Mheshimiwa Rais, tunaomba wenzetu wa bima, hata kama wanaweza kumkopesha mgonjwa, bora wamkopeshe, lakini apate huduma. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, leo hii tuna makampuni ya simu yanakopesha mtu bila hata kumfahamu. Hakuna ubaya, hakuna ubaya. Hata wenzetu wa bima Mheshimiwa Rais wanaweza wakatusaidia. Mheshimiwa Rais, suala la tatu ni suala la soko la mchele. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda wamejaribu kuliongea kule kwenye viwanda. Mheshimiwa Rais, suala hili la mpunga kwa hali ilivyo sasa hivi liko kwenye wakati mgumu sana. Tunao mpunga wa mwaka jana hatujauza hata 10%, na sasa hivi tumebakiza miezi mitatu kupata mpunga mwingine. Ilikuwa gunia shilingi 60,000, sasa hivi inarudi mpaka 35,000. Na sio kwa Kahama peke yake Mheshimiwa Rais, unafahamu watu wa Mbeya, maeneo yote ambayo yanazalisha mchele yamekumbwa na tatizo kubwa la soko. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, najua tulikuwa kamati moja juzi na mimi nilileta hoja mle kujaribu kumstua kidogo waziri. Labda baada ya hapa tunaweza tukazunguka nao mheshimiwa mawaziri Tukaziona zile godown na mashine ambazo zimefurika mpunga, ili baadaye waone namna gani wanaweza kutusaidia. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako, lakini nitapenda kumalizia tu kwenye suala moja, ni suala la shule. Mheshimiwa Rais, ni kweli kila tunapoanza shule tuna shida kubwa kweli, kama nilivyosema, kila siku tunapata madarasa 6 mpaka 7 kulingana na watoto wanaozaliwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kitu ambacho mimi nakiona kama kinatupa shida, ukichukua takwimu inayosajiliwa watoto 400, baada ya miaka 3 kufika darasa la 3 la 4, shule zingine wanabaki watoto 150. Wengine wanashindwa kwenda shule. Na hili Mheshimiwa Rais, najua ni la bungeni, lakini bora tu niliongee kwa kuwa wewe ndiyo mwenye mamlaka makubwa. Mheshimiwa Rais, watu wetu ni maskini. Wenzetu wenye hali nzuri kule Dar es Salaam anatoa amri, anasema watoto waende na viatu vyeusi, watoto wanunue kauntabuku, watoto wanunue begi. Mheshimiwa Rais, kwa hali ya umaskini kauntabuku ni shilingi 5,000. Ukiwa na watoto 6, Mheshimiwa Rais, magunia 6 kampunga gaja. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wa shule wa mitaala, uzuri Mheshimiwa Jafo yuko hapa, waliangalie upya. Wanashindwa wazazi, Mheshimiwa Rais, lakini viatu vyeusi, Mheshimiwa Rais, sidhani kama vinasaidia kitu chochote kwenye elimu. Anachosoma mtu, Mheshimiwa Rais, ni maarifa anayopewa kichwani. Hata akija na viatu vya kawaida, ni bora wanafunzi wasome. Sababu tunafanya kazi kubwa sana ya kujenga madarasa, lakini hatuwaoni huku mwisho wanaishia njiani. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Jafo ambaye umesimamia upande hasa elimu ya msingi na sekondari, Mheshimiwa Rais, watoto hawamalizi shule. Kuna suala la kiporo, Mheshimiwa Rais. Ni kweli serikali ilipiga marufuku watoto kubeba chakula, lakini Mheshimiwa Rais, mtoto wa miaka 7 na yale madaftari aliyobeba mpaka saa 8 hajala, ni kazi ngumu sana. Tunaomba wenzetu wa Wizara ya Elimu wafikirie kama wanaweza kuruhusu tena watu wakaanza, watoto wakaenda na chakula shuleni, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa hali iliyopo sasa hivi vyombo ni vizuri, hali imebadilika. Sisi zamani tumesoma tukibeba chakula na tulifanya vizuri, Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana wenzetu, lakini kwa mtu ambaye ana hela, Mheshimiwa Rais, hawezi kulijua hili. Atampa mtoto wake akanunue andazi, akanunue keki, anunue biskuti, lakini zote hizo Mheshimiwa Rais, hata mkate ni kiporo vile vile. Sidhani kama kuna sababu ya msingi tumkataze kubeba kiporo cha wali ili akanunue kiporo cha mkate. Kweli Mheshimiwa Rais, tunaomba wenzetu wa Wizara ya Elimu wako hapa. Ni matatizo ambayo kweli wananchi wetu ni maskini. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo nipende kukukaribisha Kahama, na sisi ni watu wa utani, kwa hiyo lazima maneno mengine Mheshimiwa Rais tuongee ukweli na uhalisia kama yalivyo. Napenda kukukaribisha tena na wananchi wa Kahama wako tayari kukusikiliza. Asante sana, karibu sana Kahama oye! Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi sana mbunge wetu Mheshimiwa Kishimba oye! Kahama.